Wewe una uchungu, kwa hiyo wewe una uchungu sana na mimi. Toka lini?
Mahojiano ya moja kwa moja na mama yetu mwimbaji wa nyimbo za Injili, legend. Huyu si mwingine ni Jane Misso. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, hongera kwa huduma.
Amina.
Hivi ni Jane Misso ama Pastor Jane Misso?
Apostle Jane Misso.
Okay. Wengi tunamfahamu Jane Misso ni mwimbaji ambaye mkongwe, alifanya vizuri, lakini hatufahamu historia fupi ya Jane Misso, alianzaje kuimba, changamoto alizopitia mpaka hapa ambapo tunamuona leo hii.
Mimi nilianza tu kama mwanakwaya kanisani, lakini pia kama praise and worship leader kanisani. Baadaye ikafika mahali nikasikia tu wito wa kutunga nyimbo zangu, nyimbo binafsi. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo. Nakumbuka ilikuwa ni 2004 nikatoa albamu yangu ya kwanza ya Umoyo, ambayo ndio hiyo iliyotufikisha hapa leo. Na albamu zingine zimetoka nyingi tu, Uinuliwe Bwana wa Mabwana, Lango, nyingi tu zimetoka. Kuna nyingine inaitwa Malunde mpya ambayo hatujaifanyia video, ndio tunaiandaa kuifanyia video. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na baada ya albamu ya Omoyo, labda mapokezi yalikuwa vipi?
Albamu ya Umoyo ilipokelewa vizuri sana. Vizuri sana, ilikuwa ni nzuri mno. Nakumbuka mara ya kwanza wakati tunaitoa watu kwa sababu kilikuwa ni kama kitu kigeni, nyimbo ya Kiruga. Nafikiri mimi nimekuwa ni mtu wa kuleta surprise tu. Naona maana nilivyoitoa hiyo nyimbo, jamani, hii nyimbo yenyewe la Kiruga, ukipeleka maredio, hii nyimbo la Kiruga litachezwa na nani? Ikanivunja moyo kweli. Nikasema yani mimi huu wimbo ndo nilikuwa nauona ni wimbo mzuri kabisa. Kumbe basi bwana. Lakini nikachangia ile nyimbo ikaanza kuchipua kidogo kidogo, ikaanza kuchipua kidogo kidogo, ikapasuka kabisa, ikapaa kabisa, ikaenda mpaka mbali, mataifa ya mbali, imeenda Ulaya huko Marekani, South Africa, kila mahali napigiwa simu kwa habari ya nyimbo ya Umoyo. Kwa nikamshukuru Mungu.
Na tunaona wimbo wa Omoyo ulifanya vizuri na bado unaendelea kufanya vizuri kama ulivyosema. Na sisi ambao tumezaliwa juzi juzi tunajua lile neno la moyo, tunajua moyo umezungumzwa, lakini hatujui labda kilugha kile ambacho kimeimbwa ndani ya ule wimbo ni kilugha gani na ulikuwa katika hali gani ambapo unaandika huu wimbo wa Omoyo.
Yes, Umoyo nilikuwa nazungumzia habari ya moyo. Aha, nilikuwa nazungumzia habari ya moyo na usisitiza moyo. Kwa sababu ya changamoto za maisha, kuna wakati moyo unaamua maamuzi vibaya, unaamua mambo magumu. Kwa hiyo nikawa nawaambia moyo, tulia kwa Mungu ili uwe salama. Ukizunguka nje, ukitangatanga moyo, utaharibu, utamkosea Mungu. Ninakushauri moyo, tulia kwa Mungu, tena kwa kusisitiza. Na hata kuna mahali nikasema moyo damaga, damaga kuliseba, damaga umoyo. Yani maana yake ni kwamba moyo, ninaendelea kukusii, imarika, imarika kwa Mungu ili uwe salama. Kwa hiyo ilikuwa ninazungumzia tu moyo, moyo usikubali upepo ukakupeleka ukajikuta unaenda kwenye mambo ya ushirikina kuweza kusolve mambo yako. Kumbuka yupo Mungu, Mungu mwenye nguvu, atakusaidia, atakupeleka mahali, Mungu atakufungulia njia. Yani nilikuwa nauzungumzia moyo, moyo usiiname, moyo usikate tamaa. Kuna changamoto zinapokuja, usikubali kuinama chini. Moyo inuka, inuka kabisa, umwangalie Mungu. Mungu anakutetea. Maadui wapo wa sirini na wa hadharani, lakini moyo usiogope kwa sababu lipo jicho la Mungu linakuangalia. Kwa hiyo nilikuwa nauzungumzia moyo, nilikuwa nauongelea tu moyo.
Na tunaona wimbo huu wa Omoyo ukienda kwenye harusi unapigwa sana, Omoyo, uinuliwe na nyinginezo nyingi. Labda kuna kiasi chochote ambacho huwa unatoza ama zinapigwa tu bure kama huduma?
Tulikuwa tujajua sasa ndio, yani kwa kweli tulikuwa tunamlilia Mungu sana tukumbuke, kwa sababu mataifa ya mbali ya wenzetu nyimbo zinapopigwa hata kwenye maredio, kwenye maklab, wapi, watu wanalipwa hela nyingi sana. Kwa mara ya kwanza ndio tumeona na sisi eti tumeitwa, tumeenda kupokea hiyo milahaba, si milahaba inaitwa milahaba, Kiswahili kigumu. Milahaba, si ni milahaba inaitwa? Ndio hiyo tumeenda. Tumekuta tumeitiwa hata kama ni vihela kidogo, lakini angalau vimetutia moyo. Lakini kwa muda mrefu sana tumepoteza pesa nyingi sana, ambayo pia ni nguvu kazi yetu. Kwa hiyo kuna mahali hatujaenda kwa sababu tulikosa nguvu kazi, tulikosa nguvu ya kutusapoti kwenda hapo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu angalau na sisi tumeanza kupata kidogo kidogo.
Na nilikuwa napitia nyimbo zako, nimeona Usikumbuke, nimeona Omoyo zipo kwenye akaunti ya mtu mwingine. Labda ndo kama vile ulivyosema kwamba mlikuwa mnaibia, ulikuwa hamfahamu. Labda umefikiria sasa kuziorodhesha zile nyimbo zako ukaanza kuuza upya ama ni vipi?
Tunafikiria hivyo kwa sababu ni nyimbo nyingi sana. Unaona hata hii nyimbo hii ambayo tumeitoa ilitakiwa ikae kwenye akaunti yangu, lakini nililazimika kuomba Ikae kwenye akaunti ya Harmonize kusudi ni akaunti yangu imeonekana kuna mtu ameihold. Kwa hiyo nilikuwa nikiingiza mimi nyimbo, mtu mwingine anafyonza ananyonya. Kwa sasa ndio tunalifanyia kazi hilo, tunalishughulikia, tumeliripoti, kwa hiyo tunalishughulikia. Kwa hiyo tukaona hii tusiiweke huko, tukiiweka huko itasambaa vile vile. Ndio maana unaona nyimbo, hata hiyo nyimbo nyingine iko huko kwa Harmonize. Ehe.
Na mamangu, turudi katika hili swala ambalo liko sasa hivi mtandaoni. Tumeona umefanya collab na Harmonize. Kwanza Harmonize, mlikuwa mnawasiliana kabla ya collab hii?
Hatukuwa tuna mawasiliano ya karibu, lakini nakumbuka tuliwahi kuonana mara moja. Tulikutana airport, tulikuwa tunasafiri kwenda Zanzibar. Yeye alikuwa na safari zake na mimi safari zangu. Tukaonana pale, yeye alinikuta, alivyonikuta, oh, nikamsalimia akafurahia sana. Tukaongea na tukapanda ndege moja, tukaondoka wote Zanzibar. Tumefika kule kila mtu akaenda na safari zake zilizompeleka. Lakini hatukuwa na ukaribu sana, lakini yeye kwa maelezo yake, yeye anavyosema kwamba mimi ni shabiki yako kindakindaki, na hii nyimbo ninaipenda mno, na kwa kuonyesha tu kwamba ninaipenda, nimeamua nitoe sadaka kwa ajili ya kukuenzi, kwa sababu sisi tuna tabia ya kumwenzi mtu akisha kufa. Huyu mtu alikuwa ni mzuri sana, pengo lake halitazibwa na mtu yeyote. Ndio lugha zetu wa Tanzania hao. Lakini nataka nikwambie, mimi nimeona nikuenzi ungali hai, nikuenzi kabisa, angalau na mimi tu baraka yangu ile niweke sadaka yangu tu kwako, kwa kitu ulichotufanyia sisi wa Tanzania. Nyimbo imekaa zaidi ya miaka 10, miaka 15. Ulistahili tuzo nyingi sana. Hii nyimbo imetangaza nchi yetu, imeenda mbali mno. Lakini mimi nimeona nikutafute huko uliko. Nikwambie tu kwamba jamani, mimi nataka tu na mimi niweke sadaka yangu hapo. Hicho kitu kwa kweli kilini surprise sana. Sikutegemea, nilifikiri tu labda tunajiimbia imbia, kumbe kuna watu wanashughulishwa na mambo yetu, kumbe kazi yetu, kumbe kazi yangu haikuwa bure. Kumbe Mungu alikuwa anaiangalia. Kuna namna ambavyo Mungu kweli, nilimshukuru Mungu sana. Nilimshukuru Mungu.
Na tunaona baada ya kuachia audio imefanya poa sana. Sasa kuna watu bwana ni kama hawajapokea vizuri kwamba Jane Misso bwana atafika mbinguni amechoka sana. Mbona Harmonize ni msanii wa Bongo Flava lakini pia ni Muislamu. Kwa nini ameamua kufanya kitu kama hicho? Kwako wewe hiyo ilikuathiri vipi?
Mimi haijaniathiri kabisa. Mimi ni mwanainjili. Kazi ya injili ni kuwatafuta watu gizani na kuwaleta nuruni. Kwa hiyo hao wanaoongea ndio wameathirika kwa sababu hawaijui injili. Hao wanaoongea, wanaoniponda, wao ndio wameathirika na imewaathiri sana. Ndio maana wanatoa maneno magumu kwa sababu wameathirika. Mimi niko sawa, sina shida kwa sababu ninaelewa ninachokifanya. Hiyo ni kazi yangu. Hiyo ndio kazi niliyoitiwa mimi na Yesu. Yesu alinitoa gizani kama vile anavyoweza kumtoa gizani mtu yeyote, hata wanaopiga kelele wote wale. Kuna mahali walikutwa wakawekwa kule. Lakini sasa inaonekana hawajielewi. Hawajielewi kabisa kwamba kazi iliyowaleta huko ni nini. Kazi ya mtu yeyote aliyeokoka. Tena naanza kuwa na wasiwasi hata na wokovu wao. Kwa sababu kazi ya mtu aliyeokoka ni kuwaleta watu, kuwatoa gizani na kuwaleta watu nuruni. Sasa nataka kuuliza, kosa langu liko wapi? Kama Yesu aliweza kutembea na wenye dhambi, kukaa hapo meza moja, anakula na wenye dhambi, anachangamana, yani anazunguka, nuru na giza toka lini vikaingiliana? Sasa Yesu mwenyewe alikuwa anamsuta, sasa itakuwa mimi. Yesu mwenyewe alimsuta kabisa bila hata aibu wala haya. Wanamsuta Yesu. Mtu anachangamana na watu wasiookoka. Yaani ni waajabu sana huyu Yesu. Huyu ndo anakuja kuokoa ulimwengu. Nataka niwaambie hiyo ndio kazi ilikuwa Yesu. Tena Yesu akasema mimi nimekuja kwao walio wagonjwa ili wapate tiba. Lakini kwa sababu nyinyi mnajifanya ni wazima, basi dhambi zenu zinakaa. Na aliwaacha waendelee na mapokeo yao. Ni mapokeo tu, ni mapokeo. Lakini mtu aliyeokoka anaelewa anachokifanya. Kwa ukiona hao wanaoongea ongea hawaelewi hata maana ya Injili. Injili kazi yake ni kuwatoa watu gizani na kuwaleta nuruni, na tena ni kuwafuata. Sio wao ndio watufate. Sisi tunatakiwa tuwafate huko, maana ndio kazi tuliyopewa na Yesu. Yesu alisema enendeni ulimwenguni wote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo mimi nataka niwatoe wasiwasi. Mimi niko kibiblia sana, na hiyo ndio kazi yangu, na nataka na wengine ambao wako huko, hata wengine hawa wengine wa Bongo Flava, njooni, mimi niko hapa, nitawapokea. Kama wamekosekana wengine wa kuwapokea, mimi nipo.
Na labda Diamond akisema collab pia uko tayari kufanya?
Kwa nini sifanye? Diamond ni mtoto wa Mungu, kwa nini sifanye? Tena namkaribisha kwa nguvu zote kabisa. Kabisa. Kuna mawe tu mazuri ya ukweli kabisa ya kumpiga Goliati na kumsambaratisha huko.
Kwa hiyo tuko vizuri, wala sina neno.
Na tumeona waimbaji wa nyimbo za Injili ni kama wamekuja juu vile, waimbaji, wachungaji. Kwa nini Jane Misso ni kama anapotea? Labda ni kauli gani nzito ambayo mpaka sasa hivi imekuumiza?
Wachache tu ndio nao kuambia hawa ambao hawaielewi Injili. Nimefafanua nafikiri vizuri. Ukiona mtu anapiga kelele haielewi Biblia wala Injili haijui. Injili kazi yake ni kuwafuata watu wa gizani. Full stop. Ukiona mtu anaongea ongea wala haelewi maana ya Injili ni nini. Kwa hiyo hakuna haja ya kupoteza muda kwa watu kama hao. Ndio maana nakwambia mimi haiwezi kuniathiri kwa sababu siwezi kupoteza muda kwa mtu ambaye naye namuona ni kama yuko gizani. Hey, yeye wanamshambulia mwenzao, amepata neema mpaka nimempiga na pawa hapo. Nimemuombea tena amepiga magoti hadharani mbele za watu. Wao wanabwabwaja bwabwaja huko, ukiwauliza kazi walioifanya hakuna. Tena wanaopiga kelele hao ukiwafuatilia, umemsaidia nini Jane Misso? Hakuna. Uliwahi kumuombea? Hakuna. Una mchango gani kanisani? Hakuna. Yaani ni wapiga debe wa mitandaoni. Kwa hiyo acha waendelee huko.
Na tunaona kuna ile clip ambayo ulisambaa sana katika mitandao ya kijamii ya Harmonize kapiga magoti unamuombea. Na ulipokuwa unamuombea akakoa.
Hayo ni kawaida, si ni swaga zake.
Labda tukajua, tukipenda kufahamu labda kile kikohozi kwa kina maana gani, labda ni kama
Inaweza kuwa labda ni pepo lilichomoka, sasa tutajuaje? Yote yana Mungu. Mimi nimefanya kwa sehemu yangu. Mimi kazi niliyotumwa nimeimaliza. Mambo mengine kama kweli wao wana Mungu, wamuulize Mungu. Waache kurusha Jane Misso, Jane Misso, achaneni na Jane Misso. Jane Misso yuko kazini. Mimi niko kazini. Nyinyi mnahangaika na Jane Misso, mimi sishughuliki na nyinyi. Kwanza mimi nawaona nyinyi ndio mko gizani. Yaani naona wako gizani. Kwa kweli mimi nahitaji muokoke. Wote mnaonishambulia okokeni. Kwa sababu hamuielewi Injili. Umeitwa kwa ajili ya kuwaleta na wengine kwa Yesu. Hujaitwa kwa ajili ya kuwa unaongeongea mitandaoni. Eh? Ukiulizwa hapo uliwahi kuchangia hata hela kanisani ya kujenga makanisa? Hakuna. Uliwahi kumsupport Jane Misso? Hakuna. Unaujua wito wangu? Hakuna. Unajua niliitwaje? Hakuna. Agizo langu nalijua? Hakuna. Mungu alivyozungumza na mimi ulikuwepo? Hakuna. Yaani unajua ni vitu vya ajabu sana. Wewe una uchungu, kwa hiyo wewe una uchungu sana na mimi. Toka lini? Toka lini?
Okay, tunaona ule wimbo umemshirikisha Harmonize, lakini tunaona upo kwenye, wewe ndio umemshirikisha Harmonize, lakini upo kwenye account ya Harmonize. Kitu gani ambacho sisi hatukifahamu?
Nafikiri ni kwa sababu hiyo nimeshaeleza kwamba hivi akaunti yangu ina shida. Kuna watu walikuwa wameihack. Tuligundua kwamba inatuka na ni kampuni kabisa, tumefuatilia tumegundua ni kweli. Kwa nikaogopa kuiweka kwa sababu kweli nyimbo zangu zikiweka mle zimezagaa zote, kwa sababu mimi naziwekaga mle zinazagaa. Nilikuwa sijui, ndio tumejua sasa. Tukashauriana wote kabisa kama timu. Ikawekwa mimi tukaomba ikae kwenye akaunti ya Harmonize. Na pale naona iko salama kila kitu. Nataka niwatoe wasiwasi, kila kitu kiko shwari kabisa.
Na chochote ambacho ungependa kumalizia?
Yesu anawapenda. Yesu anarudi. Mimi niko kazini. Njooni wana Bongo Flava wote. Niko hapa Jane Misso, mimi ndio mama yenu na ni mchungaji wenu. Njooni. Unataka kufanya kolabo yote, wewe njoo. Usikumbuke uovu wangu mimi, rehema zako nazihitaji. Nimekutenda uovu mwingi mimi. Waache wale wanaojiona watakatifu wakae kule. Sisi tuna kazi ya kuwaendea wenye dhambi. Hiyo ndio kazi ambayo mimi nimeitiwa, na hata Yesu akija leo ataniuliza umeleta wangapi kwa Yesu. Ni tofauti na wale anayepiga kelele mitandaoni. Wewe unaponipigia kelele mtandaoni umewaletaje watu kwa Yesu? Zaidi ya maneno na sumu na kusambaza uongo. Kwa hiyo mimi naomba tu kwamba wakae mkao wa kutulia. Yesu yuko kazini. Amen.
Amen. Alikuwa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Jane Misso, bila shaka umemuelewa vizuri kabisa. Jina langu ni Kisabela Michael na hii ni Madora TV. Usiache kusubscribe pale YouTube, utakuwa umetisha sana. Nyuma ya kamera ni Director Ami. Bye bye.